Oye! Baridi oye! Nadhani hiyo klipu kwa sababu ya baridi ndio imekuwa changamoto. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mbunge wa jimbo la Mbeya, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Mheshimiwa Peter Serukamba, mkuu wa mkoa wa Iringa ambaye unawakilisha pia waheshimiwa wakuu wa mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Nimeona pia nitambue uwepo wa waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Masache Kasaka, mbunge wa Chunya, tunashukuru sana kwa uwepo wako. Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndingo, mbunge wa Mbarali, tunashukuru sana kwa kuwakilisha waheshimiwa wabunge wa maeneo haya. Waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo hapa, makatibu tawala wa mikoa hii minne, ndugu Lawrence Nyaseba Mafuru, katibu mtendaji wa Tume ya Mipango, Balozi Dr. Asha Rose Mtenge Timigiro, mjumbe wa Tume ya Mipango na mwenyekiti wa timu kuu ya wataalamu ya kuandaa dira, na viongozi wote ambao tumefatana katika shughuli hii, viongozi wengine kutoka mikoa hii minne, viongozi wetu wa dini, nchi wa mikoa hii minne inayounda kanda ya Nyanda za Juu Kusini, mliopata nafasi ya kuhudhuria, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa Spika ambaye kwa leo ndio mgeni wetu rasmi, nichukue nafasi hii kwa niaba ya wenzangu kukushukuru sana kwa kutoa nafasi ya kuhudhuria shughuli yetu hii, lakini muhimu kuwa mgeni rasmi. Mungu akubariki sana. Tunatambua ugumu wa ratiba zako kwa sasa, mbunge wa jimbo hili, lakini spika wa bunge letu na spika wa Umoja wa Mabunge Duniani. Ratiba yako kwa sasa ni ngumu sana, tukibahatika kukupata tunakushukuru mno. Nishukuru pia timu kuu ya wataalamu kwa maandalizi mazuri sana pamoja na sekretarieti ya tume ya mipango ya shughuli hii. Lakini shukurani maalum sana kwa wakuu wetu wa mikoa. Mkuu wa mkoa wa Iringa ndugu yangu Peter Serukamba, mkuu wa mkoa wa Njombe ndugu Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa mwenyeji ndugu yetu Zuberi, pamoja na mkuu wa mkoa wa Songwe ndugu yetu Chongolo. Kwa kweli kwa maandalizi mazuri, lakini muhimu sana kwa kuweza kutusaidia kuhamasisha wananchi kushiriki kwenye kutoa maoni, lakini muhimu kuhudhuria kongamano hili kwa sababu tulikuwa na wasiwasi sana. Leo ni Jumamosi, lakini pia hii baridi ya hapa tulikuwa na mashaka makubwa, lakini tunashukuru sana kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa kwa kazi ambayo wameifanya. Lakini niwashukuru sana wananchi ambao tayari wameshashiriki kutoa maoni. Kabla ya leo timu yetu ilipita kwenye wilaya zenu, baadhi yenu mmeshatoa maoni, na viongozi wetu pia. Na jana tulikuwa na viongozi wametoa maoni, akiwepo mheshimiwa wakuu wa mikoa, lakini pia Mheshimiwa Profesa Maki Mwandosya tulimfuata kule nyumbani kwake. Mheshimiwa Spika, kabla sijakukaribisha kutoa hotuba yako, naomba nitoe taarifa fupi tu ya maandalizi ya dira hii. Moja, tumekuwa tukiulizwa baadhi ya maeneo, kwa nini tumeamua kushirikisha wananchi kwenye swala hili la kuandika dira ambalo linaonekana ni swala kwa kiasi kikubwa la kitaalamu. Ni kweli kwamba timu yetu ya wataalamu kama ambavyo baadaye mtaona imesheheni wataalamu wa kila aina, na katika hali ya kawaida Mheshimiwa Rais angeweza kuwatuma akawafungia sehemu, wakakaa wakaandika, wakatoka na nyaraka inaitwa dira. Hata hivyo hatukufanya hivyo kwa sababu mbili kubwa. Mosi, dira hii ambayo tunaiandaa ni dira ya nchi, na nchi maana yake ni wananchi. Hivyo ilikuwa ni muhimu sana tupate maoni, ushauri na mapendekezo ya wananchi wenyewe kwa upana wake kuhusu maudhui ya dira. Watu waambie wanataka huko tuendako nchi yetu ifanye mambo gani na mambo gani yaweze kuzingatiwa. Ni kwa sababu hii Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wakati anahutubia mkutano wa kwanza wa kitaifa wa dira tarehe 9 Disemba mwaka jana, alielekeza na kusisitiza kuwa mchakato wa kuandaa dira uwe jumuishi na shirikishi. Na alituagiza kwamba hakikisheni wadau wote muhimu na wananchi wanashiriki katika kutoa maoni. Aidha, alielekeza timu kuu ya wataalamu wazingatie maoni ya wadau katika kuibua maudhui ya dira ijayo. Kwa Mheshimiwa Rais tangu mwanzo alishaona kwamba lazima wananchi washiriki kutoa maoni yao jinsi ambavyo wanataka nchi yetu iende huko mbele. Lakini pili, tunalichukulia zoezi hili la kuandaa dira yetu kwa umuhimu mkubwa kwa sababu tunadhani ni njia muhimu ya kujenga mwafaka wa kitaifa juu ya tunapotaka kwenda kama nchi na kama taifa. Kwa lengo letu ni kuona kwamba tunafika mahala tunakubaliana kama nchi juu ya mambo ya msingi tunayotaka. Kwa maneno mengine, tukubaliane tunapokwenda. Sote tukubaliane safari yetu ni nini. Kama ni kubishana, kama ni kutofautiana, na kwa sisi wanasiasa tutakapokuja kuomba kura tusitofautiane juu ya tunakwenda wapi. Tutofautiane tu tunawafikishaje huko. Kwa kama safari yetu ni kuja Mbeya, tunatokea Dar es Salaam, wote tujue kwamba safari yetu ni kwenda Mbeya. Tubishane tu juu ya tutawafikishaje Mbeya. Mwingine aseme nitawaleta kwa Bombardier, mwingine kwa Airbus, mwingine kwa reli ya Tazara, mwingine kwa basi. Wale jamaa zangu kutoka Rukwa waseme nitawaleta kwa ungo. Halafu wananchi wachague njia. Lakini tunakwenda wapi isiwe tunabishana. Sio mwingine atuambie tunapeleka Mbeya, mwingine Mtwara, mwingine Mwanza, tutapotea. Kwa hiyo tunadhani mchakato huu, Mheshimiwa Spika, ni mchakato muhimu katika kujenga mwafaka wa kitaifa. Mheshimiwa Spika, kama unavyofahamu, katika miaka 25 iliyopita mipango yetu ya maendeleo imekuwa ikiongozwa na Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025 ambao muda wake wa utekelezaji unakamilika mwaka 2025-26. Kufuatia hatua hii, Mheshimiwa Rais aliagiza na alifanya maamuzi na kuagiza kwamba tuandae dira mpya. Na huu ulikuwa ni uamuzi mkubwa, kwa sababu alikuwa na hiari na angeweza kuamua kwamba tufanye uhariri tu wa ile dira ambayo ipo, badala ya kuandika mwaka 2025 tuandike pale mwaka 2050 tuendelee kuitekeleza. Lakini aliona kwamba miaka 25 ni mingi iliyopita na ijayo ni mingi, ni muhimu Watanzania wapate nafasi ya kutafakari na waandike dira mpya. Kwa hiyo kufuatia uamuzi huo, tarehe 4 Aprili mwaka 2023, Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa niaba ya Rais alizindua rasmi mchakato wa kuandika dira ya taifa, na baadaye tuliunda vyombo vya kusimamia mchakato huu. Mchakato huu unasimamiwa na vyombo vitatu. Kwanza tuna sekretarieti ya Tume ya Mipango pamoja na Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, lakini tuna timu kuu ya wataalamu. Kwa sekretarieti hii inaongozwa na Bwana Mafuru, Lawrence Mafuru ambaye yupo hapa na mlimuona, asimame tena muone na mpigie makofi. Mpigie makofi ili mtie moyo, kwa sababu kazi yenyewe ni ngumu. Mtie moyo hii kazi, Mungu amsaidie atoe hili jambo linaitwa dira. Hiyo ni ngazi ya kwanza. Ngazi ya pili ni inaitwa timu kuu ya wataalamu, ambao kazi yao ni kufanya maandiko mbalimbali, kusimamia mchakato mzima wa kitaalamu. Timu ipo chini ya wenyekiti wa Dr. Asha Rose Migiro, na yeye asimame muone, lakini pia mpigie makofi. Wengi wetu mnamfahamu Dr. Asha Rose Migiro, alishakuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alishakuwa mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hivyo mbunge wenu wa Mbeya mjini amefundishwa pamoja na walimu wengine na Dr. Migiro. Mpigieni makofi mengi sana. Lakini Mheshimiwa Migiro alishakuwa waziri katika wizara mbalimbali ikiwemo Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi yetu. Akatoka hapo akaenda kuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa.
Na baadaye Mheshimiwa Rais alimteua kuwa balozi wetu nchini Uingereza. Kwa kama nilivyosema, timu hii ina wataalamu wa kutosha wa kuweza kusimamia zoezi hili. Ngazi ya tatu inaitwa kamati ya uongozi. Baada ya sekretarieti na timu ya wataalamu kufanya kazi yao, wanakwenda kuripoti kwa timu ya uongozi ambayo ipo chini ya wenyekiti wa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Kwa hiyo inapitia ngazi hizo kabla ya kuelekea katika ngazi zingine za maamuzi, ikiwemo kwenda kwa Mheshimiwa Rais. Tarehe 9 Disemba, Mheshimiwa Spika, mwaka jana Mheshimiwa Rais alizindua rasmi moja, taarifa ya tathmini ya utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025. Lakini pili, alizindua zoezi la kukusanya maoni ya wananchi pamoja na nyenzo zake. Baada ya kukamilika taratibu za kiutaalamu za kiutawala za kuunda vyombo hivyo, mchakato ulianza rasmi kwa kufanya tathmini ya utekelezaji wa Dira ya Taifa Maendeleo ya Taifa ya miaka 2000 mpaka 2025, na kazi hii ilifanywa na taasisi huru kabisa. Na taarifa hii ilishatoka, tunayo, tunafahamu tulifanya nini katika miaka 25 iliyopita, tukapata mafanikio gani, changamoto gani zikajitokeza. Kwa mfano upande wa mafanikio katika eneo la uchumi, kwa mfano, tathmini inaonyesha kwamba viashiria vingi vya uchumi vilikuwa tuliweza kufanikiwa, ikiwemo kwamba uchumi wetu uliweza kukua kwa asilimia mbalimbali, lakini wastani wa asilimia 6 katika kipindi cha miaka 20 iliyopita. Mfumuko wa bei uliweza kuwa chini ya asilimia 5 kama tulivyotarajia. Lakini pili, huduma za jamii mbalimbali kama ambavyo amesema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ikiwa ni afya, ikiwa ni maji, ikiwa ni umeme, ziliweza kufanikiwa. Na kwa mfano kwa upande wa maji, wakati tunaanza kutekeleza dira hii, ni asilimia 32 pekee ya Watanzania vijijini walikuwa wanaweza kuwa na maji safi na salama. Lakini taarifa ambazo za mwaka 2022 zinaonyesha kwamba vijijini sasa ni asilimia 77. Umeme ni kaya tu asilimia 10 peke yao nchi nzima ndio zilikuwa na umeme majumbani mwao, lakini ifika mwaka 2022 asilimia 78. Hivyo hivyo katika afya, katika elimu. Elimu kwa mfano mwaka 2000 hapa nchi hii, katika watoto 100 wanaomaliza shule ya msingi, watoto asilimia 10, watoto wa 10 tu mpaka ndio walikuwa na uwezo wa kwenda sekondari. Lakini leo tunazungumzia katika watoto 100, watoto 70 wanaweza kwenda sekondari, na lengo letu ifikapo mwaka kesho wafike watoto 90. Kwa maeneo mengi tumeweza kupiga hatua, miundombinu iliimarika na kupanuka. Kwa mfano, mtandao wa barabara uliongezeka kutoka kilomita 85,000 mwaka 2000 na kufikia kilomita 181,190 mwaka 2022. Vijijini iliongezeka zaidi kutoka kilomita 30,000 peke yake mpaka kilomita 144,429. Kwa hiyo barabara zetu nyingi zimeunganishwa na kwa sasa tunazipanua. Ziliunganishwa, lakini saizi nchi yetu imekuwa, idadi ya watu imeongezeka, na ndio maana barabara yenu hapa kwa usimamizi na ushawishi mkubwa wa Mheshimiwa Spika tunaipiga lami kutoka hapa mpaka kwenda Tunduma ipanuke. Yote hiyo ni katika kuendelea kuboresha. Kwa hiyo katika kipindi hicho, Mheshimiwa Spika, mafanikio mengi yamepatikana, lakini pia changamoto zipo ambazo zimejitokeza, ikiwemo ukweli kwamba ukuaji wetu wa uchumi haukukua kwa kiwango ambacho kilitufanikisha kuondoa umaskini. Umaskini bado tunao, umepungua lakini bado upo, lakini pia bado uchumi wetu wa kutufikisha mahala ambapo tukatoa ajira za kutosha. Kwa hiyo bado ajira ni changamoto. Kwa hiyo dira inayokuja, haya ni baadhi ya mambo ambayo lazima iyaangazie. Taarifa tathmini sasa imekuwa ni msingi mkubwa sana wa kuanza maandalizi ya dira ya sasa, na ni nyenzo mojawapo ambayo waheshimiwa hawa wa timu wataitumia. Mheshimiwa Spika, nimalizie kutoa taarifa kwamba timu yetu ya wataalamu inakusanya maoni ya wananchi kwa njia mbalimbali, lakini njia hizi 9 zinatumika sana. Njia ya kwanza, tuliwapa nafasi wananchi kutuma ujumbe wa simu tu. Bahati mbaya pale iligoma, lakini baadaye na mimi itaonyesha.
Wananchi walipewa nafasi ya kutuma maoni yao kwa njia ya simu za mkononi, wanaita USSD. Hadi kufikia tarehe 30 Julai mwaka huu, jumla ya Watanzania 1,091,672 wameshatoa maoni yao. Bahati mbaya, Mheshimiwa Spika, katika eneo hili wengi waliojitokeza kutoa maoni ni wanaume, 70% wanaume, 30% wanawake, lakini jumla 1,091,000. Njia ya pili ni tovuti. Tuliwapa wananchi wenye uwezo wa kutumia tovuti nafasi ya kutoa maoni pia kupitia tovuti, na hadi kufikia tarehe 30 Julai mwaka huu jumla ya watu 12,210 walishatoa maoni yao. Bahati mbaya huku na kwenyewe wanaume ndo walio wengi kama takriban 86%. Njia ya tatu, tulifanya usaili katika kaya kwa njia ya ana kwa ana. Hapa ambacho tumefanya, tulitumia njia ya kisayansi inaitwa kuchagua sampuli kwa njia ya nasibu, kuanzia Pemba mpaka Kagera, mikoa yote 31 wananchi waliweza kuchaguliwa kwa njia ya sampuli ya kinasibu. Kinasibu maana yake ni kwamba kila mtu anakuwa na uwezo wa kuchaguliwa. Hapa tuliweza kuchagua Watanzania 7,795. Sasa wengi watauliza mbona ni wachache sana? Kwenye njia za kitaalamu za kisayansi watu 7,000 ni wengi sana. Tafiti nyingi za sampuli ya nasibu huwa zinatumia watu 3,000, 2,000 mpaka 5,000. Lakini tulienda zaidi 7,795. Na hapa kwa kweli wanawake wengi walijitokeza kuliko wanaume, 59% wanawake, 44%, 41% wanaume. Njia ya nne, tulifanya pia usaili katika kaya kwa njia ya simu. Kwa hiyo badala ya kwenda, hii ya kwanza wataalamu wetu walikwenda kwenye hizo kaya ambazo zimechaguliwa vijijini na mijini, Tanzania bara na Tanzania visiwani. Njia ya nne ni usaili huo huo lakini kwa njia ya simu. Kwa hiyo kutokana na sensa yetu mwaka 2022 tuna simu za Watanzania wote ambao walishiriki kwenye hiyo sensa. Kwa hiyo siku hizi ni rahisi sana kuwapata, kwa walipigiwa simu na hapo walishiriki 7,688, 52% wanawake, 48 wanaume. Njia ya tano, mkutano na makundi maalum ya kijamii. Na hadi kufikia tarehe 30 Julai mwaka 2024 jumla makundi 19 tulishakutana nayo, viongozi wa dini, taasisi za kiraia, hizi NGOs, makundi ya wanawake, vijana na kadhalika na kadhalika. Jumla makundi 19 na bado tunaendelea. Njia ya sita, mahojiano ya kina na viongozi na watu mahususi. Na hadi kufikia tarehe 30 Julai mwaka huu jumla ya viongozi 13 walishahojiwa. Hawa ni viongozi ambao wapo madarakani na ambao walishastaafu. Kwa hii nayo tumeifanya kama hivyo ambao tulimhoji Mheshimiwa Profesa Mark Mwandosya jana. Njia ya saba, makundi mbalimbali wananchi walikaribishwa kuwasilisha nyaraka. Kwa hiyo unaweza ukaandika ukapeleka kwenye timu yetu, watapokea, na mpaka tarehe 30 Julai tulishapokea mawasilisho 7 ambao wameandika nyaraka, wengine vitabu kabisa wamewasilisha wakitoa maoni yao. Njia ya nane, semina mbalimbali, na tumeshafanya semina 6. Na njia ya tisa ni makongamano ya wazi katika kanda, na hadi kufikia tarehe 30 Julai tulishafanya makongamano matatu Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, na leo tupo hapa Mbeya ikiwa ni kongamano la 4, na jumla tumeshakutana katika makongamano hayo watu 6,780, na leo tunatarajia watu 2,625 ambao wanatarajia kuhudhuria kongamano hili. Kwa zote hizi, Mheshimiwa Spika, ni njia ambazo tunajitahidi kuwafikia wananchi mbalimbali. Kwa jumla yake wananchi ambao wameshatoa maoni wote nchi nzima ni 1,126,158. Inaweza ikawa ndio zoezi la kwanza kushirikisha wananchi wengi zaidi katika mazoezi haya ya kukusanya maoni ya wananchi, na kazi bado inaendelea. Jambo jema sana Mheshimiwa Spika ambalo tumelipata ni kwamba katika watu 1,091,672 walitoa maoni kwa njia ya simu za mkononi, 81% ni vijana kati ya umri wa miaka 15 mpaka miaka 35. Ni jambo jema kwa sababu ukweli ni kwamba tupende tusipende, hawa wana stake kubwa kwenye Tanzania ya kesho kuliko sisi. Kwa hivyo mwaka 2050, Mungu akitujalia uhai, baadhi yetu hatutakuwa ofisini, tutakuwa tufanye kazi hizi ambazo tunazifanya leo, ambao watakuwa ofisini vijana hawa ambao tunazungumza leo. Kwa hiyo wanapotoa maoni yao tunashukuru sana. Na ukilinganisha na asilimia 15 wale wa kundi langu miaka 36 mpaka 60, na wale wengine wale miaka 60 na kuendelea ni asilimia 4 tu waliotoa maoni. Na hiyo ni kawaida kwa sababu hata kwenye jamii yetu takwimu zetu zinaonyesha kwamba Watanzania wenye umri wa miaka 65 kuendelea ni takriban asilimia 4 tu, na ndio ambao wametoa maoni. Kwa hivyo wanaotoa maoni haya ni Watanzania wengi kabisa ambao nchi hii miaka mingi ijayo wana nafasi kubwa sana. Mheshimiwa Spika, maoni ambayo tumeyapata ambao Watanzania wameyatoa yanaonyesha pamoja na mambo mengine kwamba Watanzania walio wengi wana matumaini makubwa sana na Tanzania ijayo, lakini pia Watanzania walio wengi wanaipenda sana nchi yao. Mheshimiwa Spika, baada ya taarifa hiyo fupi, naamini sasa nimekupa nafasi nzuri ya kuweza kutufungulia rasmi kongamano letu hili, na kwa maneno hayo na kwa heshima na taadhima ni kukaribisha sasa uweze kuzungumza na Watanzania wa kupitia kongamano hili la Mbeya. Lakini kabla sijasema hilo, ndugu zangu wa Mbeya mjini hususan mliopo hapa, niwapongeze sana. Niwapongeze sana kwa kutuchagulia Dr. Tulia Ackson kuwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini. Nyie wenyewe hamkujua. Nyie hamkujua kabisa mnachokifanya. Lakini kupitia Mbeya mjini taifa limepata kiongozi wa maana sana. Anatusaidia sana bungeni, bunge letu linafanya mijadala makini sana kwa sababu lina uongozi makini. Lakini nyie hamkujua kupitia Mbeya mjini mlikuwa mnatoa kiongozi wa dunia. Kwa niaba ya serikali tuwashukuru sana wananchi wa Mbeya mjini, na tunaamini, wala sifanyi kampeni, hatujaanza, lakini tunaamini kwa yote hayo mtaturudishia mtu huyu aendelee kutuongoza mwakani na miaka ijayo. Mheshimiwa Spika, tafadhali karibu sana kuongea na wananchi na kutufungulia kwa wetu. Asante sana. Asante. Mbeya oye!